Mwisho wa siku akaniambia sasa gari twende nikakabidhi vitabu nyumbani. Nikamwambia sawa, maana akaniambia twende tukaandikishane pamoja na mke wangu, sababu hiyo ni magari ni tukoshea. Nikamwambia haina tatizo, tukaenda mpaka sasa tunaenda. Baada ya kufika nyumbani kwake akanipeleka guest. Kwa hiyo nilipofika pale nilikuwa na neno lile la guest, ilikuwa Mweza guest Dar es Salaam. Pale nilipoona pale nika pale pale sikuenda, nikarudi zangu Temeke. Kwa hiyo hapo ndo nikapona.
Ukapona. Ungeingia
Wangekula mzigo.
Hello. Wanaopata kazi zile au akina dada, uwezo wa kufanya kazi hawana, lakini ametoa rushwa ya ngono. Mwenye uwezo wa kufanya kazi amewachwa pembeni, asiyekuwa na uwezo amepata kazi, ndio huyo anaenda kuhudumia ofisini. Halo. Mwisho wa siku ndo tunapata watumishi wa umma au watumishi kwenye taasisi au makampuni wasiokuwa na ufanisi, hawana uwezo, lakini waliingia kwa sababu ya rushwa nini? Ya ngono. Kumbe rushwa ya ngono mwisho wa siku hata inarudisha nyuma maendeleo ya nchi. Rushwa ya ngono ina athari sana kwa mtu binafsi kupitia msongo wa mawazo, magonjwa, kudhalilika na kadhalika, utu wake unapotea. Lakini kijamii, huyo mtu akijulikana, anaonekana ananyanyasika, anadharauliwa, anafanyaje kila kitu.